Utukufu, nguvu, uweza na heshima zina Bwana wa majeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jina langu ninaitwa Évangeliste Mitamba Mireille. Kuna muda wa siku chache ambao Bwana ametia maneno haya moyoni mwangu. Roho Mtakatifu akanifunulia kwamba niimbe nyimbo za wokovu ambazo zimepatikana katika kitabu hiki ambazo ninajua. Basi nikaanza kuziimba na kuzitia kwenye mtandao ya YouTube. Nimekwisha imba nyimbo fulani, na siku ya leo ninasikia niimbe wimbo ya namba 322, sababu kwa siku ya leo wametupatia habari kuwa yeye ambaye aliyeitunga ndugu yetu Pasteur Yohana Msafiri Chidunga Chigangu ametangulia mbinguni, amefariki siku ya leo. Sasa nasikia niimbe wimbo huu, nitafakari maneno ya wimbo huu ambao alioutunga katika mwaka wa 1993, sababu ni rafiki yetu kabisa. Nakumbuka siku moja nilimwambia Papa Msafiri, na mimi ningetamani kutia wimbo hata moja katika kitabu cha nyimbo za wokovu, wimbo ambao nimetunga. Akaniambia, mama, nyimbo zinakamataka muda mrefu ili ziingie katika kitabu cha nyimbo za wokovu. Sasa ametangulia na sijatia wimbo huo katika nyimbo za wokovu. Basi mapenzi ya Mungu yafanyike, anayejua yaliyo mbele yetu. Katika watungaji wa nyimbo hizi za wokovu, ni yeye ndiye niliyemfahamu kabisa, na ndugu Pasteur Tambi, na hao wawili wamekwisha kutangulia. Basi Bwana atukuze kwa kuvuna watumishi wake. Ninaombea jamaa ambalo limebaki, muendelee kujipa moyo, muwe na moyo mkuu, maana Mungu anawapenda. Na tuendelee kuwa na tumaini, sababu siku moja tutakutana sote nyumbani mwa Baba. Kanisa lijipe moyo, lijihimize. Tuko wapitaji katika dunia hii. Tuna makao yetu mazuri ya milele ambamo hamuna shida yoyote. Basi ndugu zangu wapendwa, mataifa yote, tafakarini maneno haya ya mtumishi wa Mungu. Amen. Nashika njia ya kwenda mbingu, mi msafiri duniani, naishi kwa tabu na mateso mengi, bali nakaza mwendo nifike mbingu. Ijapo shida zanizunguka, mimi msafiri nashika njia, nashika njia nifike mbingu, nitarithi pamoja na Yesu. Ijapo shida zanizunguka, mimi msafiri nashika njia, nashika njia nifike mbingu, nitarithi pamoja na Yesu. Wenzangu wote wananigombeza na marafiki wananicheka, nasumbuliwa hata na wandugu, na mtazama Yesu rafiki mwema. Ijapo shida zanizunguka, mimi msafiri nashika njia, nashika njia nifike mbingu, nitarithi pamoja na Yesu.
Japo shida zanizunguka, mimi msafiri nashika njia, nashika njia nifike mbingu, nitarithi pamoja na Yesu. Ninachofanya maishani mwangu nimpendeze Mungu aliye mwema. Nijapoteswa, ninatumaini kuingia mbingu ni nchi ya raha. Ijapo shida zanizunguka, mimi msafiri nashika njia, nashika njia nifike mbingu, nitarithi pamoja na Yesu. Ijapo shida zanizunguka, mimi msafiri nashika njia, nashika njia nifike mbingu, nitarithi pamoja na Yesu, nitarithi pamoja na Yesu. Ninachofanya maishani mwangu nipendeze Mungu aliye mwema. Nijapoteswa, ninatumaini kuingia mbingu ni nchi ya raha. Ijapo shida zanizunguka, mimi msafiri nashika njia, nashika njia nifike mbingu, nitarithi pamoja na Yesu, nitarithi pamoja na Yesu. Haleluya, haleluya. Leo hii tarehe 4 mwezi wa 5, Papa Msafiri ametangulia mbinguni. Basi jina la Bwana libarikiwe. Hatutasahau kazi aliyoifanya hapa chini ya jua, na ametuachia neno la Bwana la kutuhimiza katika safari ya